Mimi Dage Georgette niko secrétaire wa groupe. Kitu kidogo tunapata tunaenda ona watoto wetu bayatima wenye bako bayatima. Mais aussi hii groupe haiko tu Goma, tuko wako Amerika, tuko wako Uganda, tuko wako Australie, vya vile tunajiungaka tunakia saidia watoto wayatima.
Asante sana, tunashukuru kwanza kwa ndugu zetu ambao wametupokea kwanza kwa masaa kama naye, paske tunajua kufika tena na tukipokelewa vizuri nao ni neema. Hiyo kila mtu anapokelewa mzuri gisi shetu tunapokelewa ni jambo ambao tunashukuru sana kabisa. Gisi dada namaliza sema hapa secrétaire Georgette, shi ni kundi la Umoja ni Nguvu, na kundi yetu ya Umoja ni Nguvu ni kundi ya vijana ambao wanajitolea kusaidia watoto wa yatima na wamama wajane. Na hii kundi yetu ilianza tangu zamani na haikuanzia hapa kwetu Goma, hapana. Ni kundi yenye ilianza depuis mbele, ilianza iko fasi mingi sana, lakini viongozi wa hii kundi nao ni wa jeune ko tuko na mmoja anaitwa Jacques kaka Jacques anaishi Amerika. Tuko na dada Nadia naye ni sekretari wa kundi yetu, na hii kundi iko fasi yote, tuko Tanzania, tuko Uganda, Kenya, Burundi na hapa Kongo. Na Kongo hatuko tu hapa Goma, tuko na bandugu zetu wengine wenye bashajiorganize biko Lubumbashi na wengine wanajiorganize biko Baraka, lakini hapa Goma njo siège ya Kabambi, njo kofasi ya Kabambi sana kwenye tunajiungaka. Donc shinjo tunaangalia bote wanaishi Mkongo na mijo president wa Kongo yote. Na hapa kwetu Goma tulisema gisi tuko groupe hivi na tuko vijana, inaomba tufanye ka activité ka kuangalia watoto, hatukuje wasaidia, lakini tunakuya baona tuangalie wanaishi, tunakia salimia baloko wetu ili tuangalie banaendelea muhimu mwa ya vita balikuwa najikomporte aye, paske tunajua mwa hii vita yenye tulikuwa tunapitia ndani, watoto wa mingi waliogopa sana, na huko wengine wanawazia kwa ajili ni wayatima, maana wanabaachilia. Alors ndio maana tuko hapa juu ya kutia tena watoto moyo, wajue kama malgré que tuko muvita, mais shie wengine wenye tuko nele souci juu yabo na tuko na bakumbuka na hatutabaachilia na tutaendelea tunakuwa nabo. Ndio maana tulijiorganize kwa kidogo yenye tulipata, tukasema tukiona baloko yetu na mimi najua itakuwa mzuri, lakini tuko na programme mkubwa sana yenye tuko na panga ya kupia saidia watoto, paske tunajua watoto biko na besoin ya vale, biko na besoin ya kupata chakula ya mingi, biko na besoin ya kila kitu, paske shie benye tulipata neema tungali na bazazi yetu, ile yenye bazazi yetu wanatufanyiziaka na tunabalombaka bale watoto nao bayatima nao biko na ile besoin ya vile vitu vyote. Ndio maana tulipenda tukiangalia watoto tujue watakuwa na besoin ya kitu gani. Na hii mwezi wa tatu ni mwezi yenye tuko na jiorganize, paske tuko na bandugu yetu biko Uganda, nabo tuko na jiorganize, tunafanyaka kila nchi tunakotizaka. Sasa hapa Kongo tunakotize, kama ni Uganda ndio itatuma itakwenda angalia watoto, tunawatumia mchango. Biko Tanzania wanakotize wanatuma, tunatia fasi moja tunawapatia, wanaenda angalia watoto. Na hii mwezi ni mwezi wa tatu tuko na jiorganize, kwa sababu mwezi wa tatu benzetu wa Uganda batenda angalia watoto na wamama wajane, ndio tuko nafaa cotisation tuwatumie ili nao waende angalia watoto wajane.
Hatuna bakiti, tout ça, vraiment tunakosa vitu za mingi orphelinat yetu.
Na
En plus de cela, tuko na batoto bawili, les enfants PVV, tuko na bawili, tuko na batoto bawili, nasema Néhémie vient. Adasa yo tuko na batoto bawili. Malgré bashasema nisiseme na mwenyewe niko nasema hapa watoto wawili ndio watoto biko na virusi sida. Ce sont les enfants sida, le PVV. Huyu ndio walitupiaka kwa barabara na bazazi. Kwa barabara quartier ndio ilimlokotaka na walikuwa kumwacha kwetu. Sababu alikuwa kumwacha mtoto alikuwa mgonjwa, tunapima kunyumba kumpatia madawa, ilishindikana. Peleka mtoto kwa hospitali ku centre de Victoire de Dieu. Mtoto alipata traitement pendant une semaine, haikukuwa changement. Tunaomba ba docteur bafanye dépistage. Sasa balifanya dépistage, banaambia mama c'est un enfant séropositif. Naambia docteur séropositif ndio kusema nini? Oh mama, si confirme kitu, hatuna matériel mais tunakwambia tu.
Na mtoto le lundi nilifika kwa Afrika kufanya dépistage, mtoto anakunyaka madawa ifo nao maombi kwa yulu juu iko innocent, hajue kitu na benye balimutupa saa ingine bonjo balikuwa nayo naye nazaliwa nayo na banamutupa naye. Huyu alitokaka ngambo ya Ngungu vers Masisi, ngambo ya Ngungu, wazazi wao balikufaka sida, l'enfant était abandonné. Alors docteur Denis Kwila Afrika alita tena kwa telefone, mama Toto kuya mbio nini, mama Irene Alphonse yani no mama ile statut sasa docteur nishazeka sitawezi ile mtoto no tunaenda na madhabahu.
On écrit sur les murs le nom de ceux qu'on aime, des messages pour les jours à venir.
On écrit sur les murs à l'encre de nos veines.
On dessine tout ce que l'on voudrait dire.
Partout autour de nous, y a des signes d'espoir dans les regards.
Donnons-leur écrit, car dans la nuit tout s'efface.
Même leurs traces. On écrit sur les murs le nom de ceux qu'on aime, des messages pour les jours à venir. On écrit sur les murs à l'encre de nos veines, on dessine tout ce que l'on voudrait dire. On écrit sur les murs la force de nos rêves, nos espoirs en forme de graffiti. On écrit sur les murs pour que l'amour se lève, un beau jour sur le monde endormi.
Des mots seulement gravés pour ne pas oublier, pour tout changer.
Mélangeons demain dans un refrain
nos visages métissages.
On écrit sur les murs le nom de ceux qu'on aime, des messages pour les jours à venir. On écrit sur les
Mie njo mama Marie Jeanne.
Mama Marie Jeanne, mama wajane na wayatima, watoto yatima. Ile ifanye nini juu uisikie huko mzuri kama vile mama mjane?
Kwanza aliniachia watoto 8. Pala aliniachia miaka 8 na kwa miaka 6 hii sasa tunaenda huko. Baba yabo hana kazi, mie sina kazi. Kuhangaika, nilikuwa na mama moya Bilele, ule mama anaisha kufa, alikuwa ananisaidia, ataniita mama Ndaya kuya ukamata hata vitenge utembezi. Sasa leo hii alikufa mbele ya Noeli, hivi sijui niko wapi.
Sasa mimi sipenda bakubwa ya nani umoja wajue kama nisipenda wafanye nini juu wakusaidie juu kufatana ile tatizo ulipata, ulisema baba alikufa na mwenye kusaidia alikufa hapa kwa Noeli. Nisipenda wafanye nini juu isikie naona furaha kwa mama wa furaha.
Sasa mie juu mimi naelewa wangu ile kutembeza vitenge sikuwake hata na samfra. Mimi naweza penda nipate quelque chose, nilikuwa nafaa tena vile nilikuwa nafanya na langula, mimi naenda tena natembeza juu hapa ule mama alikuwa ananipa, nilikuwa napana njo madeni juu ya magoti kuluma, naona sitaweza tembea tembea
Okay. Okay mama, asante. Okay, asante. Tunasikia
kidogo tu.
gisi unasema uko unatembeza vitenge, ulikuwa unatembeza tembeza, ulikuwa unapita juu ujirattrape kwa maisha, kwa kama wengine wa mama ucheke ufurahi.
Amina.
Umoja ni nguvu. Tulikuwa na mama yetu anasema hapa iko na shida naye kimaisha, iko na besoin ya kifedha ili anunue vitenge ili akuwe natembeza naye shikute nako maisha ya normale kama vile ya watu wengine. Okay, ni ile tu yenye mama anasema, nikisani ni ile tu mama, kuna ingine.
Huko ingine basi watoto ndabalipia masomo ya mimi najikazaka napata kasamfuramu ile ule mama alikuwa ananipa nakimbiza hivi sasa, kubakulisha inakuwa shida na ulu lunatukuta tena inaongezeka.
Sema tu mama. Sawa mama, wanasikiliza nikisani, wako tusikiliza, watasikia hii malalamiko yote. Nikisani pale tunatia nukta kwa ile yenye unasema. Nikisani wakubwa, tukuna wakubwa, umoja ni nguvu, wako Australia, wako Amerika, wako Canada, wako Tanzania, Uganda, Kenya, Zambia na hapa Kongo. Nikisani wanasikia wote, watasikia, wanasikia malalamiko watasikia na watashauri jinsi ya kufanya.
Hapo siamaliza, si nafasi ya kuikala, naikala kubuka. Mungu anaweza kuweka kabisa na mtoto wako alikufa. Shule ni waadabu tu.
Hakuna. Wanasikiliza mama, wanasikia.
Sina nafasi, sina lolote, sina siyunda kuwae.
Wanasikia tu mama.
Siku ananifukuza pale ndenda wapi?
Hakuna itakuwa, wanasikia, watasikia kabisa.
Sindakuwa toa mbarabara baba.
Sio?
Hivi niko asema hapa machozi kwa tani toka, niko najikaza tu.
Hapana mama, wanasikia, lakini watafanya nguvu yenye watafikia kuona kama watasaidia ile kidogo yenye watapata.
Wafanye nguvu baba.
Okay, sasa wanasikia.
Kwa majina ninaitwa Nzibire Buhemu Teresa.
Na miaka ngapi?
Mingi sana, niko na miaka 77.
Miaka 77. Una mume?
Sina hisi, niko veve veve wa ovyo ovyo tuseme. Bwana wangu alikuwa soda wa mkate wa Mobutu, alikufaka vita ya Kabila Pere.
Hapana.
Mi tate yako na akili ya kipumbafu na buzee sikujuaka numéro matricule yake, ni kusema sipoke yake, maana yake sijulikani, sipoke yake, sina makao, sina chochote.
Ndio.
Ndaenda kamata vitambala ndio vile mfurushi, naenda nazunguruka mgoma yote, ndio mnaishi, sina makao.
Mama, tangu lini ulianza kubaki peke yako bila mume? Tangu lini?
Yeye alikufa wakati Kabila Pere aliingia.
Vizuri mama, donc miaka yote unaishi wewe
Yote niko mpeke tena kwa shida, kwa tabu na watoto tate, watoto biko tano, banjukuu biko pale.
una watoto wangapi mama? Watoto wanasoma
Nani sasa atawasomesha tate? Si batakuwa maibobo
hasa tate, wale watoto wanaishi wapi? Wanakula je? Wanalisha
kurangaranga tate wangu, kurangaranga kubenzako kiana mwiko na mwenjake moyana anamkaribisha ndala pale, habana makao. Na mimi ninaishi juu ya bamama. Kwanza Mungu ndio alinionyesha wewe mama, ninavaa kwa wamama wa Kristu, wanachanga wananiuzia nguo, siyuwe bei ya nguo mimi navaa nao sina waweze ipata mtoto yangu inalala mukonteneri tate.
Kuwa na roho nguvu mama. Kuwa na roho nguvu mama yangu, tuliza roho kidogo. Sasa mama yangu, unafanya yeye kwa ajili juu na wewe upate ya kula uishi, wala kuna kazi kidogo nafanya?
Mimi natambala vitambala kwa wenzetu ya Beni vile pale mfushi, unaona mfushi nyuma yangu baba, muko vitambala ya wamama ndio mimi nakamata wa Mkristo ananipa amevirunga anapasuka bado ya taratibu, nenda narudisha mukaingia kesa ruasa njo yangu mnamrudishia vyake kungambo ya makao na zerera sawa maibobo moyo.
Ndio, hasa mama, hapa tuna kundi la Umoja ni Nguvu. Ile kundi inasaidia wajane, mayatima, na hivyo unasema wewe ni mjane. Hasa wewe unaweza taka wakusaidie na nini? Ile kundi unaweza penda ikusaidie na nini?
Kama naweza kupata roho ya upendo, Mungu akiwajalia, wakinipa nafasi ya kutia kichwa nikapata nangisi ndaweza tembeza vile vitambala, mimi naweza ishi.
Na ile vitambala
Sina makao, banipe hata ni fasi kidogo iweze kwenye ndakuwa nalala, kwenye hakuna wa kunitupa nje, ninaweza ishi.
ndio wako nasikia. Na kitambala ya ngapi unauzishaga? Tujue wakati wanaweza kuya kusaidia, wajue kama ile vitambala hiyo utakuwa unauzisha inaweza kuwa ya ngapi, na bakisha kusaidia nao eske inaweza kupatia ile nani ya kukusaidia maisha.
Vitambala mi Baraka za Mungu tate, balo ya ile maisha alikuwa nauza kama sasa balo ya mjitandea nauza desa katebe hata mie sipitaki yako naenda watu wananizolea bwa hivi, naenda natembea sa mi narudia nampa zake nakamata kama mjingia mille francs 2000 njo na mimi naweza
Ndio tate. Donc hivyo nasema haja yako upate fasi unaweza kuwa na lala na wakusaidie hata na pesa za kukuwa natumia kwa ajili ya kuuzisha wala kurangura vitu vya kukuwa na uzisha, ili na wewe upate ya kula na watoto wapate jinsi ya kuishi.
nalala hata kurangura.
Asante tate, nimesikia na pole sana ku muda huu ambao unaendelea unaupitia, si kila mtu, lakini na Mungu endelee nakutia nguvu. Wao wana masikio na wanasikia na wataweza kuwa na jibu hiyo haja yako. Nao Mungu ndiye mwenye anawezesha kile kidogo wanapata, wanasaidia wajane kama vile wewe. Na kwa hiyo ile mabesoin zako tate, nao wataona jinsi wataweza ku
Nashukuru sana Mungu aliyebariki. Uende na mie ndaweza ponea juu wema ya Mungu haitanguliake na haikuende nyuma.
ndio tate, Mungu akubariki. Ndio, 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 ndio.
Kama sie ni kundi ya Umoja ni Nguvu hapa Goma, tuna représente donc ba association yetu bamwa biko Tanzania, bengine Uganda, bengine Amerika. Sasa tunapenda tunasaidia wajane na tulipenda tujue kama mama yetu iko na besoin ya nini pour que tuone kama la prochaine siku tunakia baona tunakia msaidia.
Acha kwanza.
Jipatie mama, jipatie moyo. Mama yetu anasema iko mjane, iko mtu mwenye baliviole ba donc wanaume sept balimuviole na ni bibi ya militaire. Alors ni mjane, ayue kama atakomalisha watoto aye na ataishi aye. Sauti yake iko chini, mucomprendre émotion yake paske ni vitu vyenye viko très douloureux.
Hata na kuniviole inanilumizaka mguu mpaka huku mpaka huku, sitaweza kutembea wala kukimbia, sitaweza. Hii mguu wangu yote ilipana kwa sababu vile makayabo inakuwa.
Donc histoire ya mama yetu ni histoire iko donc inaluma sana kuroho mpaka nashindwa mu niveau ya kujiexpliquer ye peke. C'est pourquoi niko namsaidia kwa explication, yeye sauti iko chini sana na iko asikia vraiment muyeye quelque chose yenye haiko bien. Anasema alikuwa violé na yakuwa traité, donc iko besoin kwa traitement de un. Tena ni veuve, iko na watoto, haana msaada, ayu aende wapi, anakuya anakimbilia ku centre ya mama mwenye ana encadraka donc bamama benye abajiwezi na bamama be balipoteza babwana. Ye ni bibi ya militaire, bwana yake alikufiaka donc kufront. Alors anasema kumsaada tunaenda msaidia, tumufanzie kwa traitement na tumutafutie gisi ya kuanza fata activité kidogo poke aone kama atakomalisha batoto je.
Kwa nafasi ya kuikala, lakini hii vita yenyewe inakuya inanitosha pale juu banatufukuza si famille militaire sana tunafurahi. Mi sijua kama huyu akiniambia vinaisha sasa murudie, sijua kama ntarudilia wapi, ningipata hata na mifasi ya kukua juu nikuwe na amani kidogo.
Ndiyo mama yetu,
Tuone kama tutafanya nini juu ya ile cas yako tunasikia. Merci beaucoup mama yetu, na Mungu akutie nguvu kuishi tena, parce que ile vitu vilikufikia c'est quelque chose yenye iko niko shindwa hata expliquer mie peke, parce que inaniletea stress sana.
Niko mtu wa mbali, niko mtu wa Kasai, sijue kama ndakuja kwa sijue kama ndakuja kuzaa bwanangu, sijue. Tate Mungu awabariki sana.
Amen mama. Kwa majina ninaitwa Dalida Lilas, niko parmi les jeunes ya Umoja, groupe ya Umoja ni Nguvu, na groupe yetu ya Umoja ni Nguvu haiko tu hapa Kongo, inapatikana mahali mbalimbali, iko Amerika, Burundi, Tanzania, Australie. Alors tulikuya mu descente sur terrain kukiangalia bamama yetu benye abajiwezi na benye walipoteza babwana kwa hii moment difficile tuko napitia pour le moment. Tunakutana na bamama ba mingi sana et puis banatuelezea binatuluma sana kuroho. Nous sa vile jeunesse tunasikia kabisa ni vitu vyenye batu biko naishi sous forme ya manyama. Mama tunafika, mama mwenye nilikuwa na interview pour le moment ananielezea histoire yake, alikuwa violé na batu 7 et puis mpaka saa hii hayapata traitement yoyote ile, hana makao kwa kuishi, ajui kama atafanya ye, iko na batoto tena ni mjane na ni bibi ya militaire. Alors saa hii maki ni ma situation mwa zenye ziko niko kosa moya kuutiliser muni comprendre parce que na mie binaniimporte sana. Alors shie sa vile Umoja ni Nguvu njo tulikuwa na wauliza ma question fulani fulani selon uwezo wetu, tuone kama tunaenea basaidia nani. Mina balomba bakubwa wetu bemuko mbali na karibu, tujikaze gisi ya kusaidia bamama yetu parce que bamama yetu biko à traverser mamoma iko très difficile sana, ma situation zenye tunashindwa comprendre shi peke malgré shi bote tuko ndani ya ile ma situation pour le moment, mais zabo saba na kuelezea unakia shikuta ki toi tu es encore mieux placé. Njo hapa tunabaomba sana kama kuko ile kidogo kidogo ile contribution pour que bamama yetu baishi bien, tungelichanga bila kuangalia huku na kule kabisa, tuone gisi tutasaidia bamama yetu parce que tunabapromettre que à la prochaine sa tunakuya tena tutakuya basaidia kila mtu selon gisi anatufasiria situation yake. Merci beaucoup, merci sana, na ninaamini kama hiyo ombi letu mtaisikia na mtaifanyia kazi. Asante.
Amjambo tena, kwa majina wananiita Bienesi David. Sio kama wewe unaitwa nani? David, shie tuko kikundi cha wajeni Umoja ni Nguvu, na tulikuya hapa kuwavizitia na kuwasalimia, kwani huko wanakutokea, ila ningependa nikuswali swali moja, sio kama uko tayari kunijibia. Ningependa nikuulize hapa kwenye mko hapa kwa changamoto gani, shida gani mnazozipitia hapa ndani yenu?
Hapa kwenye tuko vraiment sisi wenye Saint tuko na shida mingi, tuko nakosa matelas kulalia, vitanda, masomo juu tulipe ni shida sana, na vitu vingine iko kosa matelas ya kujifunika na salon, tuko na salon haina moviti, haina mavitu vraiment, tunakosa ya mingi sana vraiment, tunaomba mtusaidie.
Je, tunaweza penda ile besoin iwafikie karibu karibu ikuwe ya mbele mbele, ili waweze kusatisfaire quelques besoins zenye tuko nazo hapa. Ningependa umwe gani?
Tusaidie kwanza masomo,
Masomo,
chakula
chakula na mpataki kila siku na matelas ya kulalia.
na
Asante sana, tunawashukuru ndugu zetu. Wanasema kisi hapa kwenye biko napitia changamoto za mingi, ila mwa zile changamoto za mingi wangehitaji kupatikane hata chakula ya kukula, juu hawapate chakula ya kukula na hawasome, alors que education ni ya maana kushisi wote. Wanahitaji wasome, wanahitaji wapate chakula kukula na wanahitaji wapate fasi ya kulala, sawa vile matelas kwenye wanalalia kuko mauvaise condition. Merci beaucoup, tunawashukuru sana ndugu zetu.
Tutafikishia hii malalamiko yenu kwa viongozi wetu na watasikia. Tunawashukuru sana.